Na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Lakini wakati huu tuelekee wapi? Ni huko Teheran nchini Iran, ambapo rais wa nchi hiyo anasema Iran tayari imeshatimiza vigezo vyote vya kuwa mwanachama wa BRICS. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana. Rais wa Iran Bwana Ibrahim Raisi amezungumzia uhusiano wa Iran na jumuiya ya Shanghai na jumuiya zingine kama vile Eurasia, lakini pia amezungumzia maandalizi yake mazuri ya kuwa mwanachama katika kundi la BRICS na kusema kuwa serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetimiza vigezo vyote, na anasema wana matumaini ya kukubaliwa kuwa wanachama wa kundi hilo la BRICS. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Ibrahim Raisi, rais wa Iran, amesema hayo mjini Tabriz na kuongeza kuwa leo Iran imo kwenye masoko ya dunia kiasi kwamba viongozi wa ngazi za juu na baadhi ya nchi wameiomba rasmi jumuiya hiyo ya Kiislamu, jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran iwauzie bidhaa zake nyingi. Hata wakati ikiwa katika kifungo cha OPEC Plus katika kundi la wanachama zinazouza mafuta duniani, baadhi ya nchi zilikuwa zikiendelea kununua mafuta kutoka Iran kutokana na ukaribu wa nchi hizo na nchi hiyo. Wakati huu nchi hiyo imerejeshwa rasmi katika OPEC, na wakati huu mataifa mbalimbali yameanza kununua bidhaa hasa za mafuta na gesi kutoka nchini Iran. Aidha, amesema ukuaji wa uchumi wa Iran unatokana na kukua na kuongezeka uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Kadhalika amesema kuwa ushirikiano wa nchi za kigeni ni sehemu muhimu sana katika ukuaji wa uchumi, lakini miundombinu pia ni muhimu sana kwa ajili ya nchi hiyo. Vilevile amesisitiza kuwa kuna wajibu wa kujiepusha na mambo yanayoweza kuwakatisha tamaa wawekezaji na kuongeza kuvutia wawekezaji na kujenga hali ya usalama na utulivu pamoja na kumdhaminia faida mwekezaji ni katika mambo ya dharura ya ustawi wa kiuchumi wa taifa hilo la Iran. Amesema rasilimali watu iliyonayo Iran leo hii ni kubwa, hasa miongoni mwa vijana. Lazima nguvu kazi hiyo iwezeshwe, iedimishwe na irahisishwe njia za kuingia kwenye gurudumu la uzalishaji, vinginevyo itakuwa ni nguvu kazi na rasilimali watu hiyo kuingia kwenye mtego wa udalali. Wakati huu ambapo Iran inaonekana kutaka kujiunga na BRICS, lakini pia kutokana na mataifa mengi kuonyesha ushirikiano kwa nchi hiyo, mataifa ya magharibi yamekuwa yakiionya nchi hiyo na kutaka kuzidi kuiwekea vikwazo. Iran, moja kati ya mataifa ambayo yamewekewa vikwazo, rais wake Ibrahim Raisi wiki hii atatembelea katika baadhi ya nchi ikiwemo Cuba pamoja na Venezuela. Hata hivyo, mataifa yote hayo ni miongoni mwa mataifa ambayo yapo katika vikwazo vya nchi za magharibi, lakini baadhi ya wachambuzi wanaamini kwamba wakati huu ni wakati wa Iran kutokana na vikwazo vyake kuendelea kushirikiana na nchi ambazo zipo katika vikwazo, kwani kuna uwezekano mkubwa vikwazo hivyo vikashindwa kufanya kazi kutokana na washirika walio katika vikwazo kushirikiana kwa pamoja. Iran inashirikiana kwa kiasi kikubwa na Urusi na inadaiwa kwamba hata baadhi ya miradi mbalimbali ya kiuchumi ndani ya Iran pamoja na Urusi huenda imechangiwa pakubwa na nchi ya Urusi pamoja na taifa hilo la Iran. Lakini pia Iran wakati huu inafanya mauzo ya zana za kijeshi nje ya nchi hiyo. Hata hivyo, mataifa ya magharibi yanaona kwamba pengine Iran imeuza silaha nyingi nchini Urusi zikiwemo ndege zisizokuwa na rubani za UAV, kwa maana ndege zile za kamikaze ambazo nchi za magharibi ndiyo sababu mojawapo ya kuwekewa vikwazo kwa nchi hiyo. Waziri wa ulinzi wa Iran amesema mauzo ya silaha na zana za kijeshi za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran nje ya nchi yameongezeka kwa asilimia 300 mwaka wa Kiiran uliopita Machi 20 mwaka 2023. Brigedia Jenerali Mohamed Reza Ashtian amesema hayo huko Teheran, akiongeza kuwa Wizara ya Ulinzi ya Iran ina azma ya kuimarisha uwezo wake wa kiulinzi kwa kuongeza uzalishaji wa zana na bidhaa za kijeshi za kiraia na kiraia. Amesema jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran ipo mbioni kuboresha silaha na zana zake za kijeshi kama makombora, ndege zisizokuwa na rubani drones, pamoja na mifumo ya ulinzi ya anga.
Waziri wa ulinzi wa Iran ameeleza kuwa Iran inafuatilia diplomasia ya ulinzi hasa kwa kuzipa uzoefu nchi rafiki si tu katika eneo bali kote duniani. Brigedia Jenerali Ashtian amebainisha kuwa sekta ya ulinzi nchini Iran ni kati ya sekta muhimu ambazo tokea ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu maadui wamekuwa wakijaribu kuidhoofisha kupitia vikwazo. Afisa huyo wa ngazi ya juu wa Iran ameendelea kusema kwamba lengo na njama hizo za maadui kwa kutumia vikwazo na mashinikizo ni kuzuia Iran kustawi katika sekta hii muhimu ya ulinzi. Aidha, ameongeza kuwa ustawi wa Iran katika sekta ya ulinzi ni ishara kuwa tishio hilo limebadilishwa kuwa fursa kwa ajili ya ustawi na nguvu za kujihami na kumzuia adui. Waziri wa ulinzi wa Iran amesema jamhuri hii ya Kiislamu ya Iran imejitosheleza katika sekta ya ulinzi na diplomasia hii leo inaweza kuuza zana zake za kijeshi nje ya dunia ambayo inalenga kujihami kwa nchi zinazohitaji. Hata hivyo, nchi nyingi za magharibi zimekuwa zikilaani juu ya nchi hiyo ya Iran kutengeneza silaha za kutosha. Hata wakati wa uzinduzi wa baadhi ya makombora, nchi za magharibi zilionya nchi hiyo na kusema kwamba zinazidi kuhatarisha usalama wa dunia, lakini pia kubwa limetajwa ni kutokana na nchi hiyo kushirikiana na mataifa kama vile Urusi na mataifa mengine ambayo yamewekewa vikwazo ulimwenguni. Nchi za magharibi katika siku za hivi karibuni zimeionya nchi hiyo ya Iran kwamba pengine wakati huu si wakati sahihi wa kushirikiana na Urusi kutokana na ukweli kwamba kufanya hivyo ama hasa kupeleka silaha hasa ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze ni kudhihirisha kwamba wanarejesha uhusiano na Urusi na wanashiriki moja kwa moja katika vita. Na haya ni maneno ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana John Kirby ambaye alizuru huko Saudi Arabia. Hata hivyo, baada ya kuona nchi hiyo ya Iran pamoja na Saudia tayari zipo katika makubaliano, baadhi ya mataifa yamekuwa yakivuruga uhusiano huo. Aidha, balozi mpya wa Iran nchini Saudia amesema Israel imekerwa na kuhamakishwa na hatua ya kuhuishwa uhusiano wa kidiplomasia wa Teheran na Riyadh na kwamba utawala huo wa Kizayuni umeazimia kuvuruga uhusiano huo. Hata baadhi ya mataifa yanaelezwa kwamba yanataka kuvuruga uhusiano uliopo kati ya Riyadh na Teheran, na ni uhusiano uliotengenezwa kutokana na China iliyowakutanisha viongozi na wa Iran pamoja na Saudi Arabia. Wiki iliyopita ubalozi wa Iran nchini Saudia ulifunguliwa tena ikiwa ni miezi 3 baada ya makubaliano ya kurejesha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Katika mapatano hayo yaliyofikiwa kwa upatanishi wa China, nchi hizi mbili zilikubali kuanzisha tena uhusiano wa kidiplomasia baada ya kukatwa kwa miaka 7 iliyopita. Hata hivyo, kufunguliwa tena ubalozi wa Iran nchini Saudi Arabia ni hatua mpya kuelekea kurejesha uhusiano wa kawaida wa kisiasa na kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili muhimu za Asia Magharibi katika Ghuba ya Uajemi na kuwa msingi wa kustawisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili katika nyanja zote. Balozi mpya wa Iran nchini Saudia ameeleza kuwa jambo la msingi hivi sasa baada ya kuhuishwa uhusiano huo ni nchi mbili hizi kuwa na ushirikiano madhubuti na kutoa kipaumbele kwa suala la usalama wa eneo kwa misingi ya kustawisha uhusiano wa kiuchumi, kibiashara, kijamii na kiutamaduni. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na kubwa usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.